Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba uliokuwa mkoa wa Magharibi umetajwa kama eneo lenye umaskini zaidi, ilhali una rasilimali mbalimbali zinazoweza kuwakwamua wakazi kwenye changamoto hii iwapo wasomi na waliobobea kirasilimali watajitolea kuwekeza katika mkoa huo. Dandunde anatuarifu zaidi.
Ni kauli ya baadhi ya wasomi waliojumuika mjini Kakamega kutafuta suluhu la kutatua changamoto zinazolikumba eneo hili, ikiwemo umaskini, ukosefu wa kuwekeza, kuboresha kilimo na pia kushirikiana na serikali iliyoko mamlakani kuhakikisha kuwa eneo hili halibaki nyuma kimaendeleo.
Hii kongamano yenye tunaita Mulembe Nation Socioeconomic Summit ni ya kuleta hawa wasomi na wale ambao wanafanya katika hata mashirika ya serikali wakuje tuongee na tuone kama non-state actors how tunaweza fanya kazi na serikali na pia kuleta hao wa mobilize resources za investment in Western Kenya.
Akizungumza baada ya mkutano huo, mwenyekiti wa kongamano hili Sylvester Anami amelitaja eneo la Magharibi kama lililokithiri na umaskini, ilhali kuna rasilimali za kutosha kupambana na hali hii, na kuwataka wasomi na wote wenye uwezo kutoka eneo hili kuwekeza kwa sekta tofauti ikiwemo kilimo ili kuboresha eneo hili.
Is that as a community, if you look at various reports, we are a community with the highest poverty level or poverty index, and that majority of our people are really poor. And they are poor because we lack manufacturing, we lack job opportunities. Our sugarcane sector is struggling, and that policies to attract investors, even from the diaspora, are lacking. You can obviously see that we have sites for tourist attractions, but they have not, county has not invested in tourist attractions so that we can attract foreign exchange.
Hili likitiliwa mkazo na mwakilishi wa kike katika bunge la kitaifa wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda alipokuwa akiwahutubia waliohudhuria hafla hii, akitaka jamii ya Mulembe kushirikiana ili kuafiki malengo yao ya kuboresha eneo.
We can develop and export our sukuti. We can, and we are also good at cooking. We can develop and export our indigenous food. We can also export our mshereha, isn't it? Because you know that is organic.
Naye afisa wa mipango katika shirika la Rural Outreach Program yani ROP Njeri Karano akielezea haja ya udongo kushughulikiwa ili kuweza kusalisha chakula ambacho kitatosheleza wanajamii ya Mulembe na kusaidia kumaliza tatizo la kutegemea misaada.
Rural Outreach Africa is a grassroots organization. We work in the Western Kenya County. We have programs in food security and nutrition. Our flagship project was in indigenous vegetables. So we still promote the production and consumption of indigenous vegetables. And there's a lot of opportunity there, like Honorable Elsie said, in value addition. They can be dried. We have some cottage industries that are doing that.
Ni hafla iliyohudhuriwa na wakazi kutoka kaunti tano za uliokuwa mkoa wa Magharibi, baadhi wakitoa hisia zao kuhusu hali ya eneo la Magharibi.
One of the key components of development is having knowledge that can inform how socioeconomic issues should be handled within counties. We are therefore plugging into this process to ensure that we have information that can support counties, civil societies to do planning. We see a summit that will generate ideas that is going to support our counties to ensure that we have pro planning and project policies that we can support our people.
Kongamano hili linamlenga mwananchi wa sehemu hii wa kawaida, ili huo umoja uanze chini, viongozi wajiunge na sisi kutoka chini.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.